Dhidi ya kujitokeza kuelezea yaliwakumba wakati wakizuiliwa.
We are members of parliament.
Haya yanajiri huku baadhi ya wabunge wa ndani waliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wakishinikiza kubuniwa kwa tume ya uchunguzi kuhusu visa vya utekaji nyara vinavyolenga wakosoaji wa serikali.
We call for a thorough and transparent investigations into the circumstances surrounding these abductions, as well as appropriate action against all individuals involved. We do so with a lot of hesitation, since the police have denied responsibility.
Jumatatu, vijana watano waliokuwa wametoweka wakiwemo Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli, Ronny Kiplangat na nduguye Kibet Bull waliachiliwa baada ya kuzuiliwa kusikojulikana kwa zaidi ya wiki 3.
These abductions represent a systematic attempt to silence dissent and instill fear among the populace of Kenya.
Kwa mujibu wa Gachagua.